Tuje kwanza kwako kidogo mzee wangu, nasikia una mademu wengi sana hapa Cleveland na unachanganya watoto wa watu. Sasa hivi ukija ukapewa wanawake wawili watatu kwa hizi bei za huku, wewe utasema?
Mimi naweza nikachukua tu kwa sababu mimi nawapenda wote.
Kwa hiyo kama wanakwambia uoe 25,000, manake utadabu huo mshahara kwa pesa ambazo uko nazo wewe.
Hapo kwenye 20 hapana, bora 10. 10 naweza nikatoa, sio 20.
Hauwezi ukatoa 10,000, manake umekataa kabisa, huwezi ukatoa 10,000 kumwoa mtoto wa watu.
Mie nimekataa.
Sasa wewe mtoto ambaye sio wa kwako unampangia bei?
Hapana, ila mie nimekataa. Kwa hiari yangu mimi Dems.
Wewe kama nani?
Mimi Dems nimekataa. Siwezi nikaoa mtoto wa kike mimi. Dolari 20 hivi na hivi. Siwezi nikachukua.
Sasa mwenye mtoto wake akitaka kufungishe, wewe utakuwa tayari kujibu hayo mashtaka?
Mimi niko tayari kwa sababu mimi siwezi nikatoa pesa nyingi na wakati wanawake wa huku yani wako ovyo ovyo sana, hawajui kupika. Yeah.
Manake shida ni wanawake kutokujua kupika.
Kupika hawajui kupika na hawajui kazi.
Lakini sio wanawake wote.
Wanatakiwa anze kuingia mkampani kwanza bila kuolewa.
Manake wafanye kazi kabla ya kuolewa.
Yeah.
Lakini mwanamke hajaruhusiwa sana sana kufanya kazi, ni kumharibu viungo, anakuwa mtu ambaye ni mlegemlege, inabidi tuwape heshima bana.
Hapana man. Hapana, sio hiyo.
Sasa hili swala la kuwapa heshima, kama ni mke wako unampa heshima, unamwacha akae nyumbani na familia. Wewe piga kazi, au na wewe uvivu na kusumbua.
Hapa mimi sio mvivu, naweza nikampa miezi 2 anatulia nyumbani, lakini miaka yote tu anapiga piga kazi.
Yaani kifupi unasema ukioa hizo hela mwe mnasaidizana ili kidogo kidogo familia iende. Bana, jamaa amesema yeye hawezi akaoa mwanamke 20,000, na kitu kingine mwanamke kama ukitaka kuolewa na yeye unabidi ufanye kazi, na ana uwezo wa kuoa wanawake hata wawili watatu, yeye ajali kwake kama ni bei ambayo ipo sahihi na ni mwanamke ambaye anampenda, hana shida yoyote. Ulikuwa na mimi Hussein Kubwa, usisahau kusubscribe channel hii. Tutakutana siku nyingine mtaani hapa, tuko na mazee, mtu mwingine utamuona na kazi inaendelea mbele, au sio?